Sikitu.
Pole. Pole.
Mwanangu Sikitu,
Be baba.
duniani hapa natakiwa kuishi kwa upendo, kwa amani, uishi kwa busara, kwa hekima,
Mbona naishi nao vizuri tu.
upendane na kila mtu, sawa?
Sawa baba, nakuelewa.
Utakuwa mtoto mzuri.
Pole.
Nisamehe sana baba yako, sawa?
Baba, mimi nishakusamehe. Nilijua tu shetani kakupitia ndio maana alikuwa anafanya yale yote.
Mama yuko wapi?
Kama vile huko nje.
Mama yako?
Toka alivyoondoka juzi hajarudi mpaka leo na sijui yuko wapi.
Baba yako dunia itamfundisha. Mwanangu Sikitu, baba yako anaumwa.
Mungu atakusaidia utapona baba. Pole. Pole. Baba. Pole. Baba. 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 Baba, kwa nini umeondoka baba? Baba. Baba. Kamevuna baba. Kamevuna baba. Kamevuna baba amekufa. Mama, nimemaliza kufua.
Yaani dakika 2 zilizopita umemaliza kufua, zimetakata kweli?
Zimetakata.
Wewe usiniletee mimi utani, umesikia? Sasa unasubiri nini hapo kama umeweza kufua?
Mama, njaa inaniuma, naomba chakula.
Kwa nikupikie mimi? Au mimi ninapokula hapo naona nanenepa mwenyewe eh? Au niende nikakupikie mimi? Mfuate mama yako makaburini huko au baba yako akakutafutie chakula. Mimi nitokee hapa. Toka!
Vipi, mbona leo mapema?
Leo mapema sinataka nikae na wewe bibi wangu. Najisikia furaha sana nikiwa na wewe.
Haya, yani wewe. Hata mwenyewe yani najisikia furaha maana niko peke yangu na bodi.
Ah, we muongo wewe.
Afu unajua nini? Yule mtoto yule.
Mtoto.
Sikitu.
Ah, Sikitu huyu unaishi naye nyumbani kwako?
Nilichomfanya leo. Unajua kumpiga? Unajua kumfinya? Haya. Yaani eti anakuja. Eti mama sijui nataka chakula. Yaani mimi nikampikia. We. Yaani nimempiga.
Acha.
Nakupiga na mimi.
Hapana, nachokupendea mimi hicho tu yani. Nachokupendea hicho.
Maana sina nikubali.
Nakukubali sana. Sasa sikia. Wewe umeshaanza kumfanyia hivyo yule mtoto yule, si ndio?
Vipi, kwani vibaya?
Sina maana kwamba umefanya vibaya. Usipokuwa kwamba nina ushauri wa kukupa kwako ili uweze kwamba tuweze kuufanyia kazi.
Ushauri gani?
Wewe umeshafikia stage ya kumfanyia hivyo yule mtoto, si ndio? Sasa wewe uone kwamba ukizidi kufanya hivyo kwamba ataenda polisi yule mtoto. Sasa atapokwenda polisi wajue kwamba matatizo yatakuwa kwetu sisi. Au wewe utaenda jela kule.
Kwa hiyo nifanyeje sasa?
Mimi niacha kuona kwa binafsi yangu mimi ile nyumba iuzwe.
Niuze nyumba afu itakuwaje sasa nikiuza nyumba?
Nini baby? Wewe mimi si unanipenda?
Ndio nakupenda.
Naomba ile nyumba iuzwe. Ukishauza ile nyumba, maana utafika kuishi hapa nyumbani hapa, utafika kuishi na mimi. Utakapofika kuishi na mimi kwamba kule yule pale ajui kwamba wewe utakuwa wapi. Si utakuwa na mimi hapa? Tunaishi wote.
Ase, yani nimefurahi leo. Ah, yani umenifurahisha. Kwa hiyo sasa lini sasa?
Mteja mimi nimeshaongea naye. Nadhani kwamba kesho asubuhi atakuwa yuko hapa hapa.
Kesho.
Kesho asubuhi atakuwa yuko hapa.
Yaani natamani hata sasa hivi aje. Ah, yani leo umenifurahisha.
Okay.
Leo.
Baby, pesa tukale malaa bwana chumbani. Ayo.
Yaani wewe toka nje. Yaani wewe hivi ndo unajifanya umekuwa wewe. Toka nje, toka. Unajua kwa kwenda. Toka nje, toka. Toka sasa nikuone nyumbani kwangu. Wewe toka bwana geti. Kwa mimi ndo niloko, nenda kwa mamako. Nenda. Hey! Wewe fanya haraka bwana. Toka nje. Amtoyo. Funga mlango. Na usirudi hapa. Wewe. Huyu hakiingia humu ndani. Akiingia utaniona mimi mchungu.
Lakini unavyomkafanya sio vizuri.
Wewe unanifundisha kazi.
Mimi sikufundishi mazengo, sema unavyomkamfukuza ataelekea wapi?
Hakikisha huyu mtu hakiingia humu ndani. Akiingia kazi utaiona chungu.
Sawa, nimekuelewa.
Sikitu toto la geti kali.
Yaani leo anatembea bila ndala, amebuka balaa.
Kiko wapi majumba saba saba, kazi kujenga tu kutembea tu.
Leo huyo umeona maisha yanavyobadilika, ndio utakavyojua leo sio sawa na kesho.
Mwaya wezie ugali tembele ugali piti kutwenza, wachana naye.
Na bado atatembea peku mpaka akome. Kamevunda.
Naam bosi.
Nimekuita hapa kwa swala moja tu.
Nakusikiliza bosi.
Mimi sioni kitu ambacho labda kinakufanya uendelee kukaa hapa. Maanake kama kufungua geti mimi naweza, kumwagilizia maua mwenyewe naweza.
Kwa hiyo namaanisha bosi, tutakuwa tunakasaidiana kazi zile.
Inawezekana.
Hadi itakuwa vizuri, mimi nitapumzika na mimi.
Sikia. Kubwa zaidi, naomba uchukue kila ambacho kilicho chako uondoke.
Yako Bosi, ukisema hivyo utakuwa unanikosea. Lakini leo unapokuja kusema ghafla namna hiyo, mimi leo niache kazi semeje, nitaelekea wapi?
Mimi si ndo bosi wako? Mimi si ndo ninaamua katika nyumba.
Sasa kama bosi wangu Tundulu amepiga simu, mimi nina matatizo kule, inabidi nipeleke hela kule, nirejeshe, nitume. Kuna matatizo amenipigia simu kule, alafu unanifukuza mwisho wa mwezi, mimi mshahara nitapata wapi?
Ha? Pesa? Mimi ndo kwa ajili.
La, kwa hiyo unaona mambo haya. Sasa kama ukuniajiri utanifukuzaje? Mtu hujaniajiri utanifukuzaje?
Wewe unanijibu vipi wewe? Eh? Sikiliza. Fanya kila kilicho chako uondoke.
Mimi nimekuelewa, naondoka. 150,000 kitu gani? Ila kumbuka kuna kitu kimoja, Waswahili wanasema siku zote lenye mwanzo lina mwisho. Zimu likujualo alikumalizi. Mkiko kwa binadamu kujua nchungu, ila siku zote mimi ninakumbuka tu. 150 kitu gani? So chukua. Mbona mambo ya zamani kipindi yuko mzee yule alikuwa mambo hamna haya. Mimi nanifukuza pesa yangu mimi.
Toka nje.
150,000 itakupeleka wapi? 100,000 na
Toka nje, nitakuitia polisi sasa hivi. Una wewe. Mtu amezaliwa kwenye geti, unang'ang'ania pesa pesa, mimi ndio kwa ajili yako. Unaionaje siku ya leo?
Ah, siku ya leo naiona nzuri sana. Afu najisi kama nipo katika dunia nyingine kabisa, sio dunia hii.
Mimi mwenyewe nitaona hata nijitenge.
Sasa unajua kitu kimoja, naamini saizi kwamba kiukweli kweli wewe unanipenda.
Kwa hiyo ulikuwa unahisi kwamba mimi sikupendi?
Kweli mimi nilikuwa nahisi kwamba unipende kabisa. Kwamba saizi naamini kweli wewe unanipenda kwa hili ambalo uliamua kulifanya.
Mimi mwenyewe leo yani nina furaha, yani nina furaha ile yani imepitiliza hadi nahisi namwagika. Sema unajua nini? Si unajua mimi sina account.
Nafahamu una account.
Wewe si una account yako?
Mimi na account yangu.
Basi zile pesa tuweke katika akaunti yako ili kama siku tukiwa na shida, tatizo, tunaenda tunatoa. Au unasemaje?
Okay, mimi sina la kusema kwa sababu wote tupo humu ndani. Sasa mimi nitasema nini? Wote tuko hapa hapa na wote tunaishi wote hapa. Mimi sina la kusema.
Na mimi nafurahi kusikia kama umenikubali.
Eti, wala usijali. Wow, baby.
Alafu unajua nini? Yaani leo sitaki hata kulala.
Labda unataka tuende sehemu gani? Wapi ambapo utakupenda kwenda?
Chagua wewe.
Madiba. Madiba naona ndo pazuri sana.
Kubaya.
Sasa ulizani wapi labda kuzuri zaidi ya hapo na kutatufaa kwa azi yetu?
Huko huko.
Kumbe uko unapenda, mimi nilijua tu lazima utakupenda jinsi kule kulivyotulia, lazima utakupenda.
Unajua uko huko wapi? Kuna sehemu inaitwa huko huko.
Wapi? Wapi? Mimi mbona sikujui huko huko.
Nitaka nikuingize mjini. Huko wapi wapi vile mani wapi?
Madiba.
Madiba.
Eh.
Alakwe. Sikitu. Sikitu. Mbona upo peke yako alafu umekaa hapa saizi? Sikitu. Mika mivunda Sikitu, so nakuita. Sikitu. We Sikitu. Yaani Sikitu leo anafikia hatua mpaka ya kulala sehemu kama hizi, kuzunguka majalalani hivi. Yaani mtu alikuwa analala pazuri, anakula vizuri. Leo anakuja na gaagaa kwenye majalala humu, anakuja na kakaa sehemu kama hizi za kwenye majalala hizi. Mungu sitiri mtu huyu. Sitiri sana Mwenyezi Mungu.
Maisha ni kitendawili. Mimi Sikitu nimefikia hatua ya kula majalalani. Maisha haya mpaka lini? Napata tabu. Halafu kwa nini mama mdogo amefanya kitendo cha kinyama kama kile? Amefikia hatua ya kunifukuza nyumbani. Wakati mali za wazazi wangu. Ee Mungu, naomba unisaidie. Naona kama kiza kinene mbele ya macho yangu. Pia nimeenda kwa mjomba. Mjomba naye kanifukuza. Ee Mungu, naomba unisaidie.
Habari yako? Poa. Yupo ndani. Sawa. Anafika.
Namuulizia mwenye nyumba.
Mwenye nyumba si mimi jamani.
Sio wewe.
Sikiza nikwambie, hii nyumba nimeinunua sasa hivi na miezi.
Imeuzwa?
Yes.
Asante dada.
Okay.
Alakwe. Mdogo wake Sikitu huyu. Mdogo wake Sikitu huyu. Hapa nimeona. Kumbe hapa ndipo anapo nkaishi hapa.
Da, saidia 200.
Mimi sina hela. Vipi, mbona uko hapa?
Dangu ni story ndefu sana.
Kwani wewe unaishi wapi?
Yaani dangu hata kusimulia nashindwa.
Mimi sina hela, ningekopa nayo ningekupatia.
Wazazi wangu wote wameshafariki dangu, sina mzazi hata mmoja. Ndio maana pia kutafuta mpaka naishi kwenye hali kama hii hapa.
Sawa, mimi ningekopa nayo hiyo hela ningekupatia mdogo wangu. Nilijua peke yangu ndo mwenye maisha magumu, kumbe tupo wengi. Ona watoto wadogo kama wale wanaishi maisha haya. Hivi mwisho wake lini? Ee Mungu, naomba utusaidie. Oh baby.
Wewe unatoka wapi? Kakaa kule.
Ino. Kwani mimi nikikaa hapa nafanya nini?
Kaa kule.
Ino mume wangu, mbona umebadilika sana siku hizi? Yaani leo mimi hutaki hata kukaa pamoja na mimi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanamke. Nimesema hivi, mimi wewe sikuhitaji. Kamtafuta mwanaume mwingine anayelingana na wewe. Kwa nini unang'ang'ana kuning'ang'ania? Mimi nimekupa msaada kuja kuishi hapa nyumbani, nimekupa msaada. Kwa nini simliuza kule kwa yule mzee ulimkaba yule? Wewe kuuza kule. Ulivyouza kule ndio maana nikakuleta hapa uje uishi hapa na mimi. Msaada wangu tayari umekwisha. Shida yako nini tena?
Ah, sawa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wanawake wengi wapumbavu wanakuwa wapumbavu kama wewe ulivyokuwa mpumbavu. Wakidanganyika na awala kwamba wewe mwache mume wako, unamwacha. Ukimdanganyishia bwana wewe mtilie sumu bwana wako, basi unamtilia kwa ajili ya awala. Sio wewe peke yako, hata wanawake wengi sana walivyo, yupo kama huyu. Wewe ni mpumbavu, kwa usining'ang'anie mimi, sawa?
Ino.
Sasa sikiliza. Mimi naondoka.
Ah, Sasa unaenda wapi? Chakula tayari?
Mtajua mnakwenda kula. Sitaki chakula chako. Pumbavu wewe.
Poa.
Mama yako yupo?
Mama nini?
Nilikuwa naomba kazi.
Nilikuwa natafuta kazi. Utafuta mama hayupo. Nasema tulee watoto yatima, taifa yako. Umenielewa?
Basi kama ndio hivyo, naomba nisaidie chakula.
Chakula? Hamna chakula hapo, kwani toka. Nakuchelewesha tu hapo.
Naomba unisaidie.
Sikwambia utoke. Unisikii? Toka. Toka.
Baba, kwa nini mmekufa babangu? Napata shida mimi baba. Nakula majalani. Nalala vichochoroni baba. Baba, amka baba, basi amka. Amka nikuone mara ya mwisho. Mmeniachia janga la moyo baba. Naona kiza kinene mbele
Mjomba wako nani?
Mjomba, sina pa kwenda mimi, naomba unisaidie.
Ngoja kwanza binti. Wewe aliyekuongopea kwamba mimi mjombako nani?
Mjomba, sina pa kwenda mimi.
Huna pa kwenda eh? Wewe huna pa kwenda.
Maisha yangu magumu.
Mimi sio mjomba wako. Umepotea mitaa mingi sana. Kama kuna mtu kakwambia mjombako msisiri, huyo muongo, muongo, muongo. Ngoja, ngoja. We. La? Mimi sio mjomba wako. Nasema mimi si mjomba wako.
Mjomba, mimi sina pa kwenda.
Huna pa kwenda eh?
Nakula majalalani mimi.
Sasa nasema hivi, kama huna pa kwenda wewe, nenda kwenye kaburi alikozikiwa mama yako mzazi, nenda kajenge nyumba pale ukae akulee mamako. Sawa? Nisikufanyia hivyo. Nisikufanyia hivyo. Sasa sikiliza. Hey, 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 hey! Hey! Toka!
Naomba unisaidie mimi.
We. Nataka ondoka.
Nitaenda wapi? Sina pa kwenda mjomba wangu.
Naomba utoke. Naomba utoke. Toka. Toka.
Mjomba.
Toka. Toka. Shanzi mkubwa. La, mjomba, mimi mjomba. Mimi unanijuaje mimi wewe? Ujomba huu toka lini? Mama yako wewe kaninyanyasa mimi. Kanitukana mimi. Kanikashifu mimi sana. Sina nguo wala samani katika dunia hii kwenye mdomo wa mamako.
Yaani sasa hapa kilichobaki unajua nini mwanangu? Nataka nimpige mchongo mmoja tu afu wa maana yani. Umeona? Sasa yani ule mchongo yani ukishakaa sawa tu. Mwangu mimi wizi naacha.
Au sio?
Haki ya Mungu tena. Nataka nishushe msodoki wa maana kitaa kizima.
Respect.
Saluti.
Au sio?
Mwanangu akiniona tu ajua tu huyu mshenzi noma huyu.
Wewe unataka ushushe mjengo.
Wewe.
Yaani mpaka kitaa ku respect yani.
Yaani na mchongo uko fresh. Yaani ukishaibuka tu nikishaukamata tu hapa pa, nashusha mjengo wangu msodoki nini fresh. My wife ndani ya nyumba.
Mwanangu.
Sio kwamba vipi?
Utaleta wonders kinoma yani.
Kubwa.
Niambie baba.
Kama karambwanda yani.
Fresh.
Faida.
Nakuona sana.
Bomba bomba.
Bomba bomba.
Unamuona ukijiwe siku hizi?
Una mizinguo Yaani tangu ambalo na mama yake basi atoki ndani.
Atokei wala nini mwanangu?
Yaani tangu amemfungia getini yani pale hakuruka kwa nyana anafanya issue kanjiwa ile puu ameruka.
Kweli kabisa mwanangu, kweli kweli.
Wewe acha masiara bwana. Hiyo sio issue.
Au sio? Sasa sikiza wanangu, au sio? Wakati napita mitaa ya kati pale. Kuna kitu nilikiona hapo roho yangu imeuma vibaya mno mwanangu.
Kitu gani tena hicho? Dondosha dondosha basi.
Unampata demu Sikitu yule.
Sikitu.
Sikitu yule demu aliyekuwa ana mashauzi.
Ah, ya, nampata.
Unampata? Mwanangu demu amebadilika ile mbaya. Yaani Sikitu amepauka amekuwa chokolaa. Wa kutupwa.
Huo
Sikitu huyu huyu amepauka ile mbaya mwanangu.
Sikitu huyu
Huyu msauzi huyu wakula majalala.
Mwanangu. Hiyo too much.
Umeona? Amekuwa choko mwanangu.
Sinaambie.
Unajua kipindi fulani hivi alikuwa anazungumzia Asko hili swala ujue.
Umeona sasa?
Asko ashaongeaga afu tukampotezea afu tulitaka tumchape mangumi hapa siku hiyo.
Ndio mwanangu, ndio alituelekeza siku zile mwanangu, niliwaka kinoma yani.
Umeona? Kaongea Asko hapa.
Maisha safari mwanangu. Nafikiri
Nimepata kindo kwamba Sikitu analalaga pale kwenye mgahawa Mama Bahati pale. Bondeni hapo. Hapo.
kuna kile kimgawa cha pale kile kwa mama Bahati.
Sisi tunapotokaga sisi tunatoka tunaenda kula chakula cha mchana pale.
Sikitu nemjua mimi analala pale Sikitu.
Huyu analala pale Sikitu.
Kumbe amefikia hatua hii.
Sasa wanangu, ngoja kwanza niwahi, si unajua tena.
Poa mwanangu, barida.
Ni mkubwa ameniambia kuchukua mzigo afu nini?
Ameshaanza mambo yake huyo. Yaani siku hizi maskani hapa hatulii mwanangu, yaani hata hatulii mwanangu.
Hamna bwana. So hivyo, unajua tena saa hizi unajua mishamisha sasa hivi naelekea saa 9. Inabidi niende nyumbani nimpelekee mzigo bi mkubwa.
Au si? Fresh mwanangu.
Poa mwanangu. Barida mwanangu.
Barida, ukipata issue mwanangu tusitue basi.
Poa mwanangu, au sio?
Pamoja mwanangu, pamoja pamoja.
Poa mwanangu. Fresh.
Fresh.
Poa.
Mwanangu we. Si umesikia Misha aliyosema mshikaji?
Nimesikia.
Sasa mpango kwamba yule binti mi bado na mind, umeelewa? Bado namkubali kinoma. Kama nilivyokuambia siku zile nilimfuatilia akanitolea nje. Vipi kuna Umeelewa? Sasa tunafanya kitu kimoja. Night, mida night hivi. Tunatoka mimi na wewe tunaenda pale anapolala pale. Umeelewa? Tunaenda tunambaka. Ndio hivyo sasa tunaenda tunambaka yule. Umesikia?
Kumbaka?
Ndo maana yake sasa.
Barida mwanangu, hapo ndo umezungumza kitu cha maana sasa. Mwenye ushenzi mfanyie ushenzi.
Ndio hivyo sasa. Nakuaminia mwanangu, sio niangushe, nakuaminia mwanangu, tunamaliza kila kitu.
Barida mwanangu mwenyewe. Hamna noma. Poa.
Si alijifanya machino.
Sasa
Hakujua kama maisha safari.
Barida, sasa sikiliza.
Mjomba wako nani?
Mjomba, sina pa kwenda mimi, naomba unisaidie.
Ngoja kwanza mtoto. Wewe aliyekuongopea kwamba mimi mjomba wako nani?
Sina pa kwenda mimi.
Huna pa kwenda eh? Wewe huna pa kwenda.
Maisha yangu magumu.
Mimi sio mjomba wako. Umepotea mitaa mingi sana. Kama kuna mtu kakwambia mjomba wako Msisiri, huyo muongo, muongo, muongo. Ngoja, ngoja. We. We. Mimi sio mjomba wako. Nasema mimi si mjomba wako.
Mjomba, mimi sina pa kwenda.
Huna pa kwenda eh?
Nakula majalalani mimi.
Sasa nasema hivi, kama huna pa kwenda wewe, nenda kwenye kaburi alikozikiwa mama yako mzazi, nenda kajenge nyumba pale ukae akulee mamako. Sawa? Nisikufanyia hivyo. Nisikufanyia hivyo. Sasa sikiliza. Hey, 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 hey! Hey! Toka!
Naomba unisaidie mimi.
We. Nataka kuondoka.
Nitaenda wapi? Sina pa kwenda mjomba wangu.
Naomba utoke. Toka! Toka! Toka.
Mjomba.
Toka! Toka! Shanzi mkubwa. Mjomba, mimi mjomba. Mimi unanijuaje mimi wewe? Ujomba huu toka lini? Mama yako wewe kaninyanyasa mimi. Kanitukana mimi. Kanikashifu mimi sana.
Sina nguo wala samani katika dunia hii. Karibu Sikitu.
Mm.
Karibu mjomba. Karibu sana mjomba. Sogea. Njoo, njoo mjomba. Hapana, sogea. Mimi kweli nilikuwa na hasira, lakini sasa hasira zimeniisha. Nimekumbuka damu yangu, njoo.
Eti jamani, mjomba umenisamehe kweli?
Nimekusamehe mwanangu. Nimekusamehe Sikitu.
Mm?
Karibu mjomba. Karibu nyumbani kwako, rudi sasa nyumbani kwako.
Asante.
Nimekumbuka mengi sana. Mimi mzazi wako bwana, eh? Karibu rudi. Sina kinyongo na wewe.
Asante.
Njoo mjomba wangu. Mjomba. Sikitu njoo. Njoo mjomba wangu. Sogea mjomba. Mjomba. Mimi nilikuwa na hasira sana ugomvi ule mimi na mama yako. Lakini sasa nimefikiria mengi sana, mama yako amekufa. Niliyobaki ndio mimi. Na hii ni damu, sio maji ni mwage. Damu nzito kuliko maji mwanangu. Kuanzia leo mpaka kesho.
Asante mjomba wangu hapa.
Mjomba, nimekusamehe bwana. Karibu sana eh.
Asante.
Sikitu.
Kamevunja hivi macho yangu au kweli? Milima haikutani, binadamu wanakutana.
Pole sana bwana.
Asante za maisha.
Sisi tupo kama unavyokatutazama hivi.
Vipi, umetumwa na mama mdogo nini? Maana
Sisi kule wenzako dirisha kafukuzwaga kule, sasa mimi nipo tu mtaani nafanya mishe zangu.
ulifukuzwa?
Alinifukuzaga mbona kitambo.
Jamani, mama mdogo ana roho ngumu yule.
Ila sasa Sikitu, mbona siku ile pale ninakuita jalalani pale unakimbia?
Kamevunda. We acha tu.
Kwa hiyo sasa unaona mwenyewe unakosa kosa vyombo hapo, unaosha vyombo.
Ndo nafanya kibarua hapa, napata vihela vya kula tena, nasogeza maisha.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo sasa unalala huku?
Hapana, kuna banda hapo nyuma ndo huwa nalala.
Hai, huko nyuma ya nyumba.
Hapo ukizunguka tuko nyuma utakuta banda ndo nalala mimi.
Ya, pole sana.
Asante.
Pole Sikitu.
Asante.
Mimi Sikitu nilikuwa nina maongezi na wewe, ikiwezekana tungekaa faragha kidogo tungezungumza.
Kwa sasa hivi itakuwa ngumu sababu nimebanwa na kazi, labda tukutane baadaye.
Kwa hiyo sasa unakosa kosa vyombo, unafuafua vyombo huko, si ndio?
Ndio.
Sawa bwana, pole.
Asante, ndo maisha ndugu yangu.
Naona mwenyewe ulizoea mambo ya chips, viazi. Eh?
Si unajua maisha kama kinyonga, maana kinyonga muda wote anabadilika badilika.
Yake muda ule ulikuwa unavunja vunja pale juisi, mara hivi mara visa. Ila pole sana bwana.
Kawaida.
Sasa mimi ngoja basi nikuache, alafu hiyo baadaye Mimi nitakuja alafu tuzungumuze vizuri.
Haya, baadaye
Sasa kwa hiyo mimi nitakukuta wapi sasa?
utanikuta hapa hapa, nitakusubiria.
Sawa bwana.
Haya, baadaye mimi naendelea na kazi hapa.
Pole bwana, ndo maisha hayo Sikitu.
Ndio maisha ndugu yangu, nitafanyaje? Na
Nasema hapa kikubwa zaidi kinachomkajiri hapa, kama nilivyo nikakueleza, nakumbuka kuna siku nilikueleza kwenu kule.
mimi nishasahau tena.
Sikitu. Mimi nilikueleza Sikitu, mimi nakupenda, nakuelewa.
Aya, nimekumbuka.
Nimekuelewa. Sema wewe siku ile ulinitolea nje. Yaani sawa sawa nikapiga mpira alafu katolea nje. Unaona tukumaliza maswala yale.
Sikiliza nikwambie, wewe kama una nia kunisaidia mimi utanisaidia, umenielewa? Kuliko hivyo ambavyo unavitaka wewe.
Ya, hicho nacho nikakizungumuza hicho sawa, ila sasa mimi na wewe tumeishi sana kwenu pale mjengoni pale. Mimi tabia yangu wewe sio kusema ndo unaiona hapa. Tumeishi sana kwenu pale. Unanifahamu ukarimu wangu, unanifahamu sifa zangu, zo mdokozi, zo chibaka. Sasa chipi unachoshindwa kunielewa?
Okay, wewe una nia na mimi?
Sasa mimi nina nia na wewe, ndio maana nilikuelekeza.
Sikiliza, kama una nia na mimi, naomba unisaidie kuzipata mali za baba yangu, ndo nitakukubalia.
Hilo swala hilo linawezekana. Na kuwezekana kwake swala kalaka, kwa sababu mimi mwenyewe sijasoma, wanasaidia wale jinsi ya kuwapata kidogo kuna katabu. Ila hapo zinavyokawezekana kwamba mimi na wewe tutavukadi tunavyokazidi kuishi. Tunavyokazi mimi nitafuatilia swala hilo, ninakuahidi.
Kweli?
Hilo ninakuahidi.
Kama hivyo sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Si kitu huyo. Yaani hapa sasa tuna bosi wake ilikuwepo huko eti. Sasa hapa twende nikakuelekeze nyumbani hapo.
Kwani unakaa huku?
Na nakaa hapo juu nikakueleze.
Sio mbali.
Hamna, sio mbali hapo kwa kipande juu hapo. Kuna nyumba fulani kwa mnami pale.
Twende nikakuangalia alafu nikamwage mama.
Sawa bwana. Hapa ndio nyumbani, kwa hiyo wewe jisikie uko huru. Usiwe na matatizo yoyote yale. Karibu ukae.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo hapa jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Mimi hapa ndipo ninapokaishi saa hizi wenzako.
Kwa hiyo hapa unalipia pango?
Mimi hapa silipii. Sema nyumba hii kuna mama mmoja ambaye yupo kijijini saa hizi. Kwa hiyo mama anafahamiana naye ndo akanileta hapa akaniambia Kamikunda kuna nyumba huku. Kwa hiyo mimi ndo nikaja akanipa chumba hichi. Kwa hiyo ndo naishi hapo, ndo unajua mdogo mdogo.
Sasa ulipotoka pale sasa hivi unafanya kazi gani?
Nilipo nikatoka aliko nkanifukuza babako kule kwenu. Sasa niko stendi hapo. Nakosa kosaga magari pale wanao kaenda Iringa Dar es Salaam. Kwa hiyo nakosa kosa pale nikisha nikamaliza narudi kupumzika nyumbani. Kwa hiyo wewe jisikie amani, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Sasa hapa nikuandalie maji eti.
Nitaoga maji ya jasho sasa hivi.
Ngoja basi ni nani basi nichukue nikaweke bafuni huko alafu ukakoge.
Haya.
Sawa?
Mbona unaonekana una huzuni?
Kamevunda. Inaniuma. Mali za wazazi wangu zinateketea hivi hivi kunaona.
Sawa, najua wewe unaumia, ila sasa mimi nilikueleza nini? Halafu sasa muda wote unapokaa unakaa unalia, machozi unatoa, kichwa hicho unachiumiza. Eh?
Kamevunda, inaniuma.
Sawa, najua inakuumiza, inakutachi maiati, ila mimi nilikueleza nini juzi tulivyo mkakaa kuongea hapa? Hatukusema hili swala mimi nitafuatilia.
Sawa, utafuatilia, lakini una uhakika kama tutapata hivyo vitu?
Sikitu, usiseme hivyo. Usizungumuze hivyo. Wewe saizi hapa mimi ninashangaa naingia hapa unipokee mzigo na niangalia mimi nakuja na mzigo unipokee. Wewe unajua mimi ni chipi nilichomkaja nacho hapa leo?
Samahani.
Mimi nilisema mimi nakuahidi kukusaidia na mimi nitakusaidia. Sasa ninashangaa unakuja hapo nakuta unalia.
Kamevunda, siwezi kuwa na amani hata siku moja mpaka nitapohakikisha mali za wazazi wangu zipo mikononi mwangu.
Sikiliza nikueleze. Mimi jana nilimweleza bosi swala hili. Bosi wangu nini hapo nikafanya kazi huko. Nikamweleza kuna hiji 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 na hiji. Amenielewa. Sasa yeye kuna mwanasheria wake anayekamfahamu. Sasa nilivyo nikamwelezea na nilivyo nikamweleza kwamba na mwanasheria yule amesema kwamba swala hili atalishughulikia yeye. Kwa hiyo nilielekeza, akaandika andika pale maelezo yale, akakologanya kologanya kwenye daftari mule. Kwa hiyo alichomkasema yeye, sisi kesi ataimaliza yeye.
Acha masiara, Kamevunda.
Kuna siku nimekudanganya.
Okay, baada ya hapo
Sasa nilivyo nikamweleza. Kwa hiyo alichokasema yeye na alichokazungumza kwamba Jumatatu asubuhi kesho kutwa.
asubuhi wapi?
Yeah.
Kwa mwanasheria.
Kwa mwanasheria ofisini.
Ah, kama ndio hivyo, kesho kutwa hiyo naamka mapema nafanya shughuli, sisi tunakunywa chai tunawahi.
Kwa hiyo kasema saa 2 asubuhi tuwepo pale tumalize swala hili.
Basi tutaenda.
Kuletea zawadi. Alafu leo mazingira kidogo naona umesafisha safisha.
Iki nini sasa? Gauni mume wangu. Nzuri. Na mtoto wake.
Leta kwanza.
Nini sasa zangu?
Leta kwanza, leta. Tunakupelekea madogo tuione.
Oh, jamani.
Basi bwana unakasirika.
Sitaki, umeanza masiara yako. Mimi najua nabadilisha nguo hapa, kumbe unanitania. Mume wangu asante, gauni nzuri. Hebu. Hapo.
Sasa hapa hata kama unakaa sehemu na kutazama watu wanajua kabisa huyu mwana. Yaani ni mke wa nini?
Jamani, asante.
Alafu kitanda hichi unapokalukaluka hivi kitanda ni kitu cha pitiliza.
Okay. Kuna maji na chakula, nianze nini?
Hapo sasa
Nimejua na naenda kuandalia maji, najua umechoka.
nilijua utasema unaanza chakula. Sikitu huyo.
Hapa ndo nyumbani.
Ino. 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 Unasikia tatu hujarudi nyumbani. Alafu tena unaleta mwanamke ndani. Nimekosa nini mimi? Au mali zangu ndo zilizokufanya ufanye hivi? Unatumia pesa zangu. Unafanya fujo wangu.
Sikiliza nikwambie mwanamke. Nilishokuambia kwamba wewe tafuta mwenye hadhi yako, sawa? Mtafute mwanaume anayeendana na wewe. Mimi siendani na wewe, kwa nini unaning'ang'ania? Niangalia mimi huyu mwanamke huyu, sawa? Huyu ndo naendana naye mimi huyu. Eh?
Leo mimi Baada ya kutumia pesa zangu umemaliza leo sina kazi.
Naendana naye mimi huyu. Okay, unanifurahisha sana. Niulize kwa nini? Wewe zile pesa zako, pesa za marehemu. Wewe ni mtoto wa marehemu? Eh? Mjomba wake marehemu? Shangazi yake marehemu? Wewe inakuhusu nini yule marehemu? Unamwacha mwenye mtoto wake anateseka mitaani, anahangaika mitaani. Eh, ana kwa kwenda anachokula kijulikani. Unajua anachokula anakula nini? Eh? Wewe mwanamke una roho mbaya sana wewe. Wewe unaweza kuwa yule mzee ulimkaba yule mpaka kafa yule. Zile pesa za marehemu sio zako, hazikuhusu.
Okay, dada. Wewe ni mwanamke. Najua utaniangalia kwa dharau. Wewe ni mwanaume. Iko siku kumbuka kwa hata kukuta kama alionikuta mimi.
Sikiliza nikwambie kitu. Dua la kuku siku zote limpati mwewe. Sawa, niyo ni dua tu. Pumbavu wewe.
Ino, Ino, Ino.
Mchango.
Nimeenjoy.
Unayaweza kiukweli.
Okay. Ino mume wangu kipenzi. Kwanza pole sana kwa kazi. Najua unajiona mjanja. Lakini hii yote sababu hujui. Wewe ni mume wangu. Mimi na wewe tulikuwa hatujawahi kufichana kitu hata kimoja. Kwa siku zote ambazo tumekaa pamoja. Lakini kuna kitu kiko moyoni mwangu ambacho wewe hukijui. Najua itakuwa ni vigumu kuelewa au kuamini, lakini sina budi nikwambie. Ino, kwa nini unaua usio na hatia? Kwa nini unafanya vitu bila kufikiria?
Wewe mwanamke, naomba unisikilize. Sawa? Wewe umewahi kuniona mimi siku moja nimemuua mtu? Umewahi kuniona siku moja nikafanya hivyo?
Ino,
Au mimi nimefanya makosa kukaa hapa leo, kushinda hapa nyumbani, au kukaa hapa nyumbani kukaa na wewe, au kuitikia wito wako wewe ulioniita? Alafu wewe mwanamke sikiliza. Sitaki unipangie pangie, sawa? Pumbavu wewe.
Ino, naweza namkumbuka yule mzee ambaye nilikuwa naishi naye mara kwanza.
Yule mzee namkumbuka vizuri. Si yule mkaba baba kumuua yule. Una roho mbaya wewe mwanamke, una roho mbaya wewe. Sikutegemea kama utakuwa una roho mbaya kama hiyo. Yaani kwa kweli mzee yule uliwezaje kumuua wewe? Yaani kabisa unamkaba unamuua.
Nisikilize, nisikilize.
Ah! Mwanamke una roho ngumu sana wewe.
Mimi ni mwathirika. Samahani.
Lamnati.
Nilifanya hivyo ili tulinde penzi langu.
Ai, kelele wewe. Lamnati.
You know, hata ukinipiga haitasaidia kitu sababu maji yalishamwagika. Hawezi kuzuilika. Naomba nisamehe. Nisamehe kwa kutokuambia mapema.
Lamnati. Ina maana ni mwasilika. Lamnati. Umeamua kuniua na mimi kulisi nyumba Lamnati.
Sikiza Lamnati. Naenda niendako. Nikijua ni negative, nitajua mimi nini nitafanya. Nikijua positive, nitajua nini mimi nitafanya.
Okay. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo huyu ndio mhusika ambaye ulimsema?
Huyu ndo mwenyewe Sikitu.
Ah, okay, habari. Okay. Kesi yenu mimi nishaishughulikia. Tayari nimeshughulikia. Ila nilichotaka zaidi kwamba uhakika kutoka kwenu. Sehemu ambayo anapokaa mnaifahamu au?
Mheshimiwa, sehemu anapokaa sisi tunapafahamu mimi. Kwa sababu kuna mtaa fulani hivi nilikuwa ninapita pita, nilimkuta anavyagia vyagia uwanjani. Kwa hiyo kuhusu hilo mheshimiwa, hilo halina matatizo.
Okay. Kwa hiyo anapokaa mazingira unayafahamu kabisa.
Mazingira, barabara, pote ninapafahamu.
Okay. Maana tusije tukaenda sehemu ambayo haina uhakika. Maana ukidanganya sheria, sheria itakuadhibu, okay?
Halina tatizo. Kweli.
Okay. Mimi nadhani tuinuke twende tupite polisi.
Wewe mwanamke gani wewe? Hii nyumba babangu mimi huwezi kulisi hii nyumba. Wewe utaweza kutajua wako kwenda. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, utaweza mimi kuniua kama unavyotaka wewe. Wewe ni mtoto mdogo, sasa hutaweza.
Habari yako?
Salama, nyinyi akina nani? Mmepata nini hapa?
Mimi ni mwanasheria. Hapa kuna polisi. Kwanza mpo chini ya ulinzi.
Mimi sina kosa lolote lile, sina kosa lolote lile.
Okay. Nadhani hapa maelezo yote haya. Maelezo ni kituoni. Afande, kamata.
Jamani, mimi nina kosa gani mimi jamani, mimi nina kosa gani jamani?
Kamata afande haraka.
Sina kosa gani? Mimi sina kosa lolote lile. Sina kosa lolote, sina makosa gani? Mwanangu. Sina makosa.
Mwanangu.